Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
Mkuu wa mkoa Bwana Chacha ametoa maelekezo hayo katika maeneo mawili tofauti, ambapo akiwa katika ofisi za wakala wa huduma za ununuzi serikalini GPSA mkoani hapa, amedadavua tuhuma za meneja wa wakala wa GPSA mkoa wa Tabora Bwana Mayala Mburi, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Amewasiliana yeye mwenyewe na watumishi 6 kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wanaenda, kuna tukio kubwa Geita. Akawaambia mkifika hiyo mida ya saa 2 saa 3 mtahudumiwa bila tatizo. Mida ya saa 10 saa 9. Kumbe alikuwa hajanywa. Akisha kunywa huyu bwana anakuwa mtu mwingine kabisa. Bahati mbaya wale watumishi wamefika hapa majira ya saa 3 usiku. Wakapiga simu huyu kuanzia hiyo saa 3 usiku mpaka saa 4 simu haijapokelewa. Ikaja kupokelewa saa 4:30 usiku. Aliwatukana matusi ya nguoni huyu bwana. Akawaambia nyinyi ni nani mnanipigia usiku huu simu? Mimi nipo kwenye starehe zangu. Huyu. Who are you by the way? Aliyekupa mamlaka ya kunipigia mimi manager wa kituo wa GPSA usiku huu niamke niache starehe zangu nije kuhudumia? Nani aliyekupa mamlaka hiyo? Unajua mimi nikafikiri wale jamaa wamekaa hapa watumishi 6 kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wana magari, asubuhi kuna tukio Geita na waziri mkuu, aidha na waziri mkuu au naibu waziri mkuu ndio mgeni rasmi. Wanatakiwa wafike usiku wafunge mahema na kila kitu. Na mizigo yote wanayo. Wamepaki hapa Tabora. Wakatutafuta, mwisho wakanitumia message saa 5 usiku. Nilivyoiona message ile nikawapigia, wakanieleza walichokumbana nacho hapa. Nikamwambia hebu nipeni namba, ni kweli ni manager wa GPSA watukane kiasi hicho? Wakasema ndio mkuu. Nikampigia na kweli akapokea. Simu moja tu akapokea. Alipopokea akasema wewe ni nani unayenipigia usiku huu? Nikamwambia mimi naitwa Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora. Chacha ni nani? Nikamwambia mkuu wa mkoa wa Tabora. Who are you by the way, mkuu wa mkoa wa Tabora unipigie simu usiku huu? Hukujua nipo kwenye starehe zangu Arusha? Yeye huyu nikarekodi na maneno hayo. Nikamwambia hivi unajitambua unachozungumza? Akasema nakutambua na najitambua. Tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Huyu. Na Tabora niwaambieni, tunaambiwa kwamba kuna shida ya GPSA. Kuna tatizo kubwa lipo hapa, lakini tatizo ni huyu manager. Kama mimi mwenyewe alinitukana na najitambulisha mkuu wa mkoa, lakini anasema who are you? Tena ukome. Alafu asubuhi anakuja bila aibu ananiambia nilikuwa nimelewa sana. Ndivyo alivyoniambia. Nilikuwa nimelewa sana.
Mkoa. Tukio hili lilitokea nikiwa Arusha. Nilikuwa niko nje ya kwa ruhusa maalum kwa ajili ya mambo ya binafsi. Sasa kwa bahati mbaya siku hiyo ilikuwa ni weekend, alafu ilikuwa ni usiku. Nilipokuwa kule Arusha kuna mahali tulikuwa tumekaa tukawa tuna kunywa kunywa usiku. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ni maeneo yale ambayo nilikuwa nimefikia ni maeneo ambayo mimi nilikuwa nakaa kipindi kile wakati niko Arusha. Sasa simu yangu nilikuwa nimekaa na watu ambao baadhi tulikuwa tunafahamiana, tulikuwa tumezoeana, na wengine walikuwa hatujuani. Kwa bahati mbaya sasa simu nilikuwa nimeweka muziki kwa kutumia Bluetooth ya simu. Sasa kwa bahati mbaya nilienda uwani, simu yangu ilikuwa kumbe imeita, kumbe kuna mteja alikuwa anataka huduma ya mafuta. Kwa hiyo sasa kwa mazingira yale sijajua aliyekuja kupokea au yani tulikuwa katika unconscious anyway, lakini sijui aliyekuja kupokea, na nikaja nikapata taarifa tu baada ya kesho yake, yani siku kama kadhaa, nikaambiwa kwamba kuna maneno yalizungumzwa sio mazuri kwa yule mteja na baadaye pia kwako wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sasa leo utoke hapo ukaripoti, ukae kwa rasi pale. Wewe. Nisikukute ofisini hapo. Ukae kwa rasi wewe nani uliyehudumia wateja wale? Ukaimu kituo hichi mpaka mamlaka yako itakapofanya vinginevyo.
Umenielewa? Utoke hapa saizi umkabidhi huyo, ukakae pale kwa rasi. Na rasi nimemuomba, nimemwambia amwambie huyo sio wake huyu bwana. Atakapoenda kumpokea huko makao makuu, amuombe amwache pale au anasoma magazeti ili apate muda wa kwenda kulewa, atukane na walevi wenzie. Asimpangie kituo, akae pale makao makuu.
Juu ya tuhuma za kula rushwa kwa watumishi wawili wa TANROADS mkoa wa Tabora, Bwana Meshack Deogratus na Geoffrey Grashen, mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Paulo Chacha akiwa katika ofisi za wakala hao wa barabara ameelezea tukio hilo huku watuhumiwa wakitoa utetezi wao.
Kwamba mtu akikamatwa adhabu yake ni mnachukua hela mnaweka mfukoni, mnamwachia au anachukuliwa hatua.
Mkuu wa mkoa, naomba nikujibu, hatukuchukua pesa, ila pale tulikuwa tunawapa maelekezo. Baadaye, baada ya kwamba kuwasimamisha kuomba utaratibu, tulivyoambiwa kuhusu kupita diversion, walipita kesho yake. Bosi akasema hivi, tutakuja kuongea nao ofisini then tuwape utaratibu mwingine. That day walipita Jumapili na Jumatatu, tukawa hatutaki kuwasimamisha kwa sababu tulikuwa tunasubiri utaratibu kutoka huku.
Baada ya utetezi huo, meneja wa wakala ya barabara TANROADS mkoa wa Tabora, Mhandisi Rafael Mlimaji akatoa tathmini yake juu ya tukio hilo, hali iliyomfanya mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Paulo Chacha kutoa kauli ya serikali.
Kwa hiyo kama kuna utaratibu huo waliofanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wa kwao na sio wa taasisi. Kwa hiyo kama kuchukuliwa sheria, wachukuliwe wao kama individual, kwa sababu hiyo kazi hawajatumwa na ofisi kwenda kufanya hayo.
Mpaka wanatoa hela najua. Kwa hiyo hawa mabwana hawa wawili hawa watafute kwa kuwapeleka hawa. Hizi nidhamu lazima tuzikomeshe ili twende sawa. Unanielewa?
Naam.
Hatuwezi, kama mtu anakosa achukuliwe hatua ya kinidhamu. Na kama anasamehewa asamehewe kwa utaratibu wa kibinadamu. Sio kuchukua hela unaweka mfukoni alafu unamwachia. Maana yake ni nini? Tafuta pa kuwapeleka nisiwakute barabara zote za mkoa huu wa Tabora.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.